Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi ya siku ya leo, asubuhi ya leo, nikiamini kwamba mtazamaji wangu mpendwa umeweza na kuamka salama salmin na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana tu imegharimu tu mkono wake, ni kwa sababu tu ya nguvu zake akaweza na kutulinda usiku wote. Najua wengi wanaweza sema kwamba usiku wangu ulikuwa mrefu sana, usiku wangu nimeweza na kulala ni kama sijalala, maana usingizi sikupata kamwe, maana mafikira ni mengi sana. Ukijaribu kujiangalia unasema kwamba haya sio vile ambavyo nilikuwa naona, hayakuwa matarajio yangu. Bado wengine wanajiuliza maswali hapa na pale, mbona nipatane na haya? Mbona mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, haya nayo nimeweza na kupatana nayo, ni magumu kwangu, ni changamoto zimekuwa nyingi. Ningetaka nikujibu nikwambie kwamba Mwenyezi Mungu aliangalia akachunguza na akaona kwamba hayo ambayo unayaona ni magumu, akaona kwamba hayo unayaweza. Hayo yakiweza na kufika kwa mtu fulani, kwa mtumishi wangu fulani, ataweza na kuimbuka akiwa mshindi. Hayataweza na kumshinda kamwe, maana nguvu yuko nazo. Ndo sababu hayo yakakuja kwako, hayo majaribu yakakufikia, maana unayaweza. Hivyo basi mshukuru Mwenyezi Mungu na umwambie kwamba akupee tu neema ya kuweza na kupambana na hayo, ya kuweza na kuyashinda hayo, maana ameangalia akaona kwamba uko na nguvu. Basi asubuhi ya leo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hapa tayari kabisa ili kuweza na kutubariki kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini kwamba utaweza na kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu vilivyo kupitia neno lake.
Ndugu zangu na dada zangu katika jina la Yesu Kristo, naomba kuwasalimia jambo, nami si jambo. Imepata siku ingine ya sita. Katika wiki mzima tulikuwa tumeenda pamoja na waleo na kukaribisha katika neno la Mungu, neno ambayo najua tutajikumbusha na utafurahia, manake ni neno la Mungu. Nitaenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ni ya 12, nitasoma mstari wa 19 na pia nisome katika hicho kitabu tu sura ya 14 mstari wa 27, na nitasoma katika jina la Yesu. Neno lasema hivi: Jilinde nafsi yako, usimwache Mlawi siku zote uisisho katika nchi yako. Nitasoma tena 14:27. Na Mlawi aliye ndani ya malango yako usimwache, kwani ana fungu wala urithi pamoja nawe. Tuombe. Jehova Mungu, Mungu wa baba zetu Ibrahimu, Musa, Yakobo na wengineo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako, ni kwa maana jina lako ni jina kuu na hatuna lingine ila ni kwa hilo jina lako tulio na uhai. Mungu Baba, kwa ajili ya neno lako juu ya mtazamaji nami kama mnenaji, tusaidie sisi zote ukitufunulia. Endapo ni mwanzo tutapata timizo, tutakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Siku ya leo nimesoma maandiko, labda wewe mwenyewe utajiuliza ni kwa nini nimesoma hayo maandiko, lakini mara nyingi sana huwa tunahubiriwa mahubiri ya wokovu, tunahubiriwa mahubiri ya kuinuliwa, Tunahubiriwa ya kubarikiwa, tunahubiriwa ya kuponywa na mengine mengineo. Lakini sio mara nyingi unasikia mahubiri kama ya leo yakihubiriwa wakati kama huu. Lakini Roho wa Mungu amependa tuweze kuwa na hii lengo, kutunza watumishi wa Mungu ama Walawi. Haya maneno yameweza kunenwa na Mungu, na Mungu akanena na mtumishi wake Musa ndiposa aweze kuwaambia wana wa Israeli ili wasije wakasahau Walawi walio kwao. Kwa hivyo waleo tunaenda kujikumbusha ya kwamba tunapaswa kutunza ama kuwajali watumishi wa Mungu. Na ningependa kusoma hapo tujue tangu awali Mungu alisema hayo. Na pia hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kuyasema hayo maandiko katika Mathayo 10 na mstari wa 42 akisema ya kwamba atabarikiwa atakayempatia kikombe mtumishi wa Mungu aliye kwake. Kwa hivyo mbona tunasoma na ninahubiri haya maandiko? Biblia kama vile tumesoma katika kifungu cha 14 tumeona ya kwamba wakati Mungu alipokuwa akingawia wana wa Israeli land zao, hakungawia Mlawi. Alisema Mlawi atoke kwa wale watu wengine, aweze kukaa katika hema na afanye kazi ya hema. Basi akawaambia, huyu Mlawi atakula nini? Akawaambia ya kwamba wao wenyewe watakuwa wakitoa na kuleta katika hekalu zile ambazo jambo la kwanza watoe sadaka, na zile sadaka watatoa wataleta hapo kwa Walawi, ndiposa waweze kuwaombea na wafanye kazi ya hekalu. Watoe pia fungu la 10 na waweze kuleta pale, ndiposa nyumbani mwake pawe na chakula. Kwa hivyo it is too biblical ya kwamba tunapaswa kutunza watumishi wa Mungu. Unajiuliza maswali mengi sana, unasema kwani umetumwa ukuje kujiulizia? La hasha, Mungu wangu yuko na chakula changu, Bwana asifiwe. Lakini watumishi walio kwako, endapo wewe ni wa Catholic ama ni mu-AIC ama ni mu-MBC, kila denomination ile uko nayo kuna mtumishi pale kwako, basi Mungu anaongea siku ya leo, ndiposa ukaweze kumjali, ukaweze kutoa, ikiwa ni sadaka. Na sadaka imeandikwa katika Biblia, tutoe sadaka. Na kwa mfano tunaposoma katika Zaburi ya 50 na mstari wa 14 unasema tulete sadaka nyumbani mwa Bwana. Hivyo ndivyo alikuwa anaulizia na akinena na Daudi tena, na ikaandikwa. Na pia katika fungu la 10 ukisoma vitabu vingi sana, na nikitoa mfano wa Malaki, nikijua ni vitabu nyingi sana, Mungu anasema pia wana wa Israeli walete fungu la 10. Wakileta hao watu watumishi wa Mungu, wao Walawi watakula kutoka pale, na wengine wanajawa na msawa wakijiuliza, wewe unapeleka tangu lini uliona Mungu akikula? Tangu lini uliona Mungu akichukua? Ndio ningependa kukuambia siku ya leo ya kwamba kwa midomo ya wachungaji Mungu anakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni juu yako ulete katika nyumba ya Bwana, ujali mtumishi aliye kwako. Mbona unaambiwa ufanye hayo? Mungu anataka nini ukiyafanya hayo? Kama vile tulivyosoma katika Malawi, tumeona ya kwamba ukileta nyumbani mwa Mungu utashindishiwa ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye anaweza kataa akiongezewa alicho nacho. Hakuna mtu, hakuna muumini yeyote yule anayekataa akipewa. Wote ukiambiwa nitakupea, unasema leta, leta. Kwa hivyo ukitaka kupewa, ukitaka ubarikiwe, ukitaka uzindishiwe, basi ujali watumishi wa Mungu na finally ujali kazi ya Mungu, ufanye kazi ya Mungu, na hivyo basi watu watakuita mbarikiwa. Na ni kwa maana umekuwa mtiifu, umetii neno la Mungu, Mungu atakuinua, Mungu atakuweka juu, na pale juu atakubariki na atakuzindishia, na hakika utangawia wengine, maanake ulivyotenda yale ni mapenzi ya Mungu, pia Mungu amekumwagia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali popote uliko, jua ya kwamba Mungu anakuambia jali watumishi wake. Ukijali watumishi wake, ukiwatumikia watumishi wake, ukiwahudumia, umemhudumia Mungu, na wanatoka mbinguni ya baraka na utasipokea kweli kweli. Na hiyo ni neno la Mungu. Kuendelea mbele tutaongea wakati ule mwingine, uwajali watumishi. Endapo umeacha kutoa fungu sadaka, na endapo umeacha hata kupeana chakula, rudi na upeane na uone unampea Mungu. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Ndio, asante Mungu Baba, ni kwa maana neno yenye tumesemesana ni ya manufaa, inapendeza machoni pako. Ni kwa maana umeandika ya kwamba watumishi wako wakitaka wabarikiwe, wakumbuke wale umewaweka katika makanisa, mahekalu, Mungu Baba, na hivyo wakifanya hivyo watabarikiwa. Mungu, ni kweli somo ambayo ni wide kila moja, lakini kwa kifupi wapokee yale umesema na umetumana na watabarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bye bye.
Kutunza watumishi wa Mwenyezi Mungu. Leo kutunza watumishi wa Mwenyezi Mungu. Wewe Mkristo, mahali popote pale unatazama ukiwa mahali pale ambapo huwa unaabudu, kuna mtumishi wa Mwenyezi Mungu pale. Katika kile kijiji ambacho unatoka, kuna mtumishi wa Mwenyezi Mungu pale. Wewe unamtunza ama ni wale ambao wanasema kwamba wewe unafaa kufanya kazi kama mimi? Wote ni wengi ambao wanafanya hiyo kazi. Na hata kama wanafanya tu kazi, unaona kwamba wamebarikiwa hata kukuzidi. Furahia wakati ambapo anapata kitu, hata kama ni kakitu tu, wewe unaona ni kadogo lakini kakubwa kwake. Furahia wakati ambapo unambariki, maana yeye kutamka tu umebarikiwa. Maana hiyo ni sheria tu ya Mwenyezi Mungu, kutunza watumishi wa Mwenyezi Mungu. Lakini wengine badala ya kuwatunza, wao ni wale ambao wanatoa tu maneno, wanatafuta maneno vile ambavyo wataweza na kuharibu, vile ambavyo wataweza na kufanya tu, kuwafanya tu wasije hata wakaheshimika, hata kama ile heshima iko, wanajaribu kuona vile ambavyo wataweza na kuiondoa, wanajaribu kuwawekelea maneno mengi. Wewe asubuhi ya leo, maana ninaamini kwamba neno la Mwenyezi Mungu alikuji tu bila sababu yeyote. Kuna kile ambacho Mwenyezi Mungu alikusudia tukaweze na kukijua. Kuna kile ambacho Roho Mtakatifu alikusudia ili tukaweze na kukielewa asubuhi ya leo. Kama wewe ni mmoja wa wale ambao, yani pale kanisani, pale ambapo upo kwa sasa, wewe unaona mtumishi wa Mwenyezi Mungu ni kama si kitu, wewe unamdharau vile ambavyo unataka. Kumbuka kwamba amesimama pale, amekaa pale kwa niaba ya mbingu, kwa niaba tu ya Mwenyezi Mungu. Wakati unamdharau na unasema kwamba unaabudu Mwenyezi Mungu, wewe ni mtumishi, unatumikia Mwenyezi Mungu, kama uwezi ukaona huyu kama ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huyo Mungu atakusikia namna gani? Jaribu uangalie. Na kama uhusiano wako sio mzuri wa watumishi wa Mwenyezi Mungu, tafuta. Mimi ninakuacha tu na hilo honyo.
Tafuta ili ukaweze kuona mema ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa yale mambo ambayo unayoona yako vile ambavyo yako katika familia yako. Unapata kazi huwezi ukadumu nayo. Unapata familia inakuja inavunjika hivyo hivyo. Unajaribu kusema kwamba kujipiga tu kifua kusema kwamba unajua wewe, unajua niko na cheo kikubwa sana. Unajua mimi ni nani? Unajua, unanijua. Heshimu watumishi wa Mwenyezi Mungu ili mema ukaweza na kufuatana nayo. Hiyo neema tu wanaweza na kutamka tu jambo, na hiyo neema ambayo imekufanya ufike mahali ambapo umeweza na kufika ikutoke. Unaweza kuwa yale ambayo unayapitia kwa sasa ni wewe umejitafutia, ni kwa sababu ya madharau yako. Angalia uhusiano wako uko namna gani. Pale mtumishi ameweza na kutufundisha kwamba toa fungu la kumi, toa sadaka bila manunguniko yeyote yale. Wengine wakati ambapo wanaambiwa hayo ama wanafundishwa hayo wanasema kwamba huyo Mungu yuko wapi? Hatujamuona tukampea hivi. Huyu ambaye unamuona pale, huyo tu ndiye ameweza na kusimama kwa niaba ya mbingu, kwa niaba ya mtumishi, kwa niaba ya huyo Mungu ambaye unaabudu. Unasema kwamba siwezi nikatoa maana ni wewe ninatolea, siwezi nikatoa hilo sadaka maana ni wewe ninayekutolea. Ninaamini kwamba asubuhi ya leo umepata kitu. Jirudie na ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu kupitia hao tu unaowaona. Waheshimu na utaweza na kuona kwamba Mwenyezi Mungu hata nawe akikutendea, akikuinua tena. Ninawatakia wikendi njema, wikendi ya baraka kwa wale ambao wanajiandaa ili wakaweze na kwenda kanisani kwa siku ya leo. Dada zetu, ndugu zetu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Tukumbuke kuheshimu watumishi wa Mwenyezi Mungu na kuwatunza. Bye bye.